Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana, ewe Yesu. Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Yesu, unastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Ni nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili Yesu mbinguni na duniani, hakuna wa mfano wako.
unastahili
Unastahili, unastahili, unastahili Bwana, kweli Yesu wastahili, unastahili Bwana. Twakuabudu maana ni wewe peke yako unayestahili Bwana, wala hakuna kama wewe. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, unastahili Bwana, wastahili Mwana wa Mungu, peke yako, peke yako Bwana, wewe Yesu unastahili Bwana, hakuna kama wewe.
Unastahili kuabudiwa, unastahili
Twakuabudu Bwana, wewe Bwana,
unastahili
hey Yesu, we Yesu, oh.
Unastahili kuabudiwa Mungu wetu. Wewe ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu. Hakuna Mungu mwingine chini ya jua tuliyepewa kuwamwabudu pasi wewe Mungu wetu. Sante kwa ajili ya neema na nafasi hii uliyotupa kukutanyika katika hema yako e Bwana. Saa ni hii Bwana ulioifanya, na sisi Mungu wa Israeli tuko katika madhabahu yako kusikia kutoka kwako. Katufundishe Mungu wetu, kaseme na mioyo yetu, tukawe na neno la kukushukuru katika mwisho huu wa mwaka. Dakika chache zijazo e Bwana, neema yako ituatamie, neema yako itutunze, neema yako itupe afya, neema yako itupe kuenenda sawasawa na mapenzi yako Bwana. Asante Mungu wetu kwa kuwa unatupenda, wewe uliyetuinua toka tulikotoka na kutuleta mahali hapa. Tupe neno la kukushukuru usiku wa leo. Katika jina la Yesu Mungu wetu tumeomba tukiamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen, amen, amen. Basi tunaweza tukaketi katika uwepo wa Bwana.
Wakati tukiwa tumeketi, nitatamani tumshangilie Mungu wetu. Ni saa 4:56 kama saa yako inasema kama ya kwangu. Ni dakika 64 tu kuaga mwaka huu na kupata nafasi na neema ya kuingia mwaka mwingine. Na ninatamani tumchapie Mungu makofi mengi. Tutainua mikono yetu juu, mikono yote miwili kama Mungu amekupa neema hiyo. Tumshangilie Mungu tukionyesha nafasi ya imani kwa Mungu wetu kwamba dakika 63 zijazo tutazipita kwa ushindi wa msalaba. Tutamshangilia Mungu mpaka nitakaposhusha mkono. 1, 2, 3. Yes, glory to you God. Usifiwe Mungu wetu, usifiwe wewe unayestahili Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe uliyeumba mbingu na nchi na vyote vikapata kuwepo kwa jina lako. Katuhudumie jinsi upendavyo, kaseme na mioyo yetu Bwana. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Dakika 63 zijazo tutaiona kesho yetu iliyo njema kuliko leo, katika jina la Yesu Mungu wetu tunakuabudu. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Haijawa rahisi, haijawa nyepesi sisi kufika hapa na kuwa hivi tulivyo, ni neema ya Mwokozi peke yake. Siku ya leo tumeona kwenye mitandao misiba mbalimbali ikitangazwa, tena misiba ya watu wakubwa ikitangazwa kila mahali, lakini sisi bado tunaishi. Ni neema ya Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Nitasema na wewe maneno ya Mungu kwa muda mfupi kabisa ili tupate muda wa kuomba na wa kusifu pia. Ninaona kama tumejipunja kweli kumsifu Mungu, kwa kuwa leo ni siku ambayo ni ya mwisho wa mwaka. Neema za Mungu zimetutosha tokea tulipoanza Januari mosi, na leo tuna 31 mwezi wa 12. Ni neema ya Bwana tu. Na nitatamani kusema na wewe kidogo neno la Mungu na lenye kichwa cha kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kuna maana pana sana, na sijui kama nina uwezo wa kukufundisha kumshukuru Mungu. Ninajua unajua kumshukuru Mungu kwa sababu kipo kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Biblia yangu inasema kila aliye naye huyo mwana anao ushuhuda, analo neno la kukiri na kusema, hata sasa si nguvu zangu tu, si akili zangu, si elimu niliyo nayo, si nguvu nilizo nazo, lakini ni neema ya msalaba iliyotupa nafasi ya kuweza kuwepo hapa. Tutatanguliwa na neno la Mungu kutoka Zaburi ya 92 ule mstari wa kwanza na mstari wa pili. Zaburi hii wengi wanaifahamu, nami nitaisoma kwa haraka. Zaburi ya 92 mstari wa kwanza na wa pili. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Mwimba Zaburi anatukumbusha kwamba ni neno jema kumshukuru Mungu. Ni neno jema tu kama lilivyo tu, kumshukuru Mungu ni neno jema. Ni neno jema kumshukuru Mungu. Lenyewe tu kama lilivyo ni jema kumshukuru Mungu. Mungu amekupa nafasi ya kuja katika madhabahu hii kumwambia asante. Nataka nikwambie hilo ni neno jema. Umechagua neno sahihi. Umechagua jambo sahihi kwenye maisha yako. Umechagua kitu ambacho ni chema. Na mwimba Zaburi anatukumbusha ni neno jema kumshukuru Mungu. Na tunamshukuru Mungu na kuliimbia jina lake yeye aliye juu, lakini pia kuzitangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wakati wa usiku. Ni neno jema kumshukuru Mungu. Mungu alitupa neema tokea tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022, akatuamsha tukiwa na nguvu na wenye afya, akawaamsha wengi kuliko tulioko hapa, lakini wengine wamelala, lakini sisi bado tunaishi. Mwimba Zaburi anasema hilo ni neno jema. Ulisafiri ukaenda sehemu mbalimbali za ulimwengu huu. Yamkini ulisafiri kwa kutumia anga, yamkini ulisafiri kwa kutumia maji, yamkini ulisafiri kwa kutumia barabara, yamkini ulisafiri kwa kutumia treni, yamkini ulisafiri kwa kutumia usafiri wa aina yoyote, lakini ukafika salama, ukarejea tokea tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022, leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022. Hilo ni neno jema. Hilo ni neno jema. Wako waliosafiri pamoja na wewe. Leo tu nilikuwa napata ushuhuda wa ndugu mmoja rafiki ambaye alichukua gari ya mdogo wangu akawa anataka kusafiri kuelekea Moshi kwa ajili ya kusherehekea sikukuu, lakini akiwa Tegeta wakapata ajali na amefariki mtu mmoja. Leo nilikuwa napata tu neno hilo kwamba wako kwenye msiba wanazika. Nataka nikwambie walikuwa watu watano kwenye gari, lakini mmoja ametoweka, wengine wote ni wazima kabisa. Hawa wanne wanatambua ya kwamba ni neno jema kumshukuru Mungu. Sikiliza, umekuwa kazini, Mungu amekupa neema ya kuwa kazini tokea tarehe 1 mpaka tarehe 31. Wako waliofukuzwa kazi, ziko kampuni zilizofungwa, ziko taasisi zilizofungwa, ziko taasisi zilizopunguza watu, lakini wewe bado una mkataba wa kazi, hata mshahara wa mwezi huu umepata. Hilo ni neno jema. Wako waliokwenda mashambani wakapanda kama wewe ulivyopanda, wakapanda mbegu nzuri kuliko uliopanda wewe, lakini hawakuvuna kwa sababu mvua haikunyesha. Lakini kwako mvua ilinyesha ukapata chakula. Hilo ni neno jema la kumshukuru Mungu. Watoto wako walikwenda shule, kila siku wanakwenda shule, wanarudi nyumbani. Wanaokwenda boarding wanakaa, wanamaliza muda wa boarding, wanarudi, wanafunga chuo, wanafunga shule, wanarudi nyumbani salama. Lakini wako wazazi walioagwa na watoto wao, wanakwenda shule mpaka leo hawajui watoto wao wako wapi. Nataka nikwambie hilo ni neno jema la kumshukuru Mungu. Umevuta pumzi hii, nimevuta pumzi hii tokea Januari mosi mpaka leo, na bado ninapumua, bado nina afya. Wako waliolazwa ICU, wako wanaopumulia mashine sasa, lakini wako ambao uhai wao haupo. Nataka nikushuhudie, nikuambie hili ni neno jema la kumshukuru Mungu wetu. Tunapokwenda kumshukuru Mungu na tunaposema habari za kumshukuru Mungu, ni habari ya wewe kujipeleka kwa Bwana na kumwambia Bwana, si kwa sababu yoyote ile ninayoweza nikajihesabia kuwa na haki, lakini ninatambua ni neema ya msalaba iliyotembea pamoja na mimi. Wako matajiri kuliko wewe, lakini wewe Mungu amekupa neema, umefungua biashara. Lakini wako wenye hela nyingi kuliko ulizo nazo wewe, hawakuweza hata kufungua biashara yoyote. Nataka nikuambie hiyo ni neema ya Bwana, na hilo ni jambo jema la kumshukuru Mungu kwa. Wako wenye uwezo mkubwa ambao wangeweza kujenga majumba makubwa, wangeweza kufanya mambo makubwa, wangeweza kununua vitu vikubwa, lakini hawakupata neema ya kufanya hivyo, pamoja na fedha ya kuungaunga. Lakini katikati ya kuungaunga, mkono wa Bwana ukatembea na wewe katika kuungaunga, na sasa unaishi kwako. Hilo ni neno jema la kumshukuru Mungu. Wapendwa, si kwa sababu yoyote ile tunayoweza tukajihesabia, si kwa sababu yoyote ile tunayoweza kusema. Wako walioenda kwenye biashara kama wewe, wakafungua mapema kuliko ulivyofungua wewe, lakini hawakuuza.
lakini wewe ulichelewa kufungua na ukauza. Nataka nikuambie hilo ni neno jema la kumshukuru Mungu. Wapendwa, mioyoni mwetu tujawe na neno la kumshukuru Mungu. Tujawe na neno la kumwambia Mungu asante, kwa sababu si kwa uweza, si kwa nguvu, lakini ni kwa rehema za Mwokozi na ni kwa nguvu ya msalaba leo haya yametokea kama jinsi yalivyo. Nataka niseme na wewe mambo 8 ambayo Mungu akupe neema ya kwenda na kuyakumbuka ili uyabebe yakusaidie katika kwenda kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu ni kufanya nini? Natamani nitafakari na wewe kwa muda mfupi. Kwa hiyo mistari mingi sitakuwa ninaisoma. Wewe utakwenda kuisoma, utaifuatilia, utafahamu ni nini Bwana anataka kusema na wewe. Jambo la kwanza, kumshukuru Mungu ni kufanya nini? Jambo la kwanza ni kutangaza kuwa Bwana ndiye amefanya. Unapomshukuru Mungu, maana yake unatangaza kwamba si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, lakini ni Bwana mwenyewe amefanya. Na hii tunaiona vizuri katika ile Zaburi ya 118. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 118 mstari wa kwanza na wa pili, ili uweze kuona hili nalolisema. Kumshukuru Mungu ni kutangaza kuwa Bwana ndiye amefanya. Tunapokwenda kumshukuru Mungu, Zaburi ya 118 mstari wa kwanza na wa pili anasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wapendwa, tunapopata nafasi ya kumshukuru Mungu, ni nafasi ya pekee sana ya kutangaza kuwa Bwana ndiye amefanya. Mwimba Zaburi anasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Pendwa, tunapokwenda kumshukuru Mungu, tunapokwenda kutamka neno la shukurani kwa Mungu wetu, hebu lipeleke ukitangaza ukuu na uweza wa Mungu, lakini ukitangaza kwamba ni Bwana aliyefanya. Mahali ulikopita, mahali ulikovuka, yale uliyokutana nayo, unapoenda na neno la shukurani mbele za Mungu, maana yake unamwambia Bwana ni wewe umefanya. Maana yake unamrudishia sifa yeye, kwa sababu ni yeye peke yake aliyefanya. Jambo la pili nalo tamani ukumbuke unapoenda mbele za Bwana ukimshukuru yeye. Mbili ni kuonesha ishara ya kumpenda Mungu. Na hii unaiona Zaburi ile ya 46 mstari ule wa kwanza. Unaweza ukasoma ukaiona vizuri. Zaburi ile ya 46 mstari ule wa kwanza utaona jinsi ambavyo tunaonyesha ya kwamba ni ishara ya kumpenda Mungu. Kumshukuru Mungu ni ishara ya kumpenda Mungu. Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wapendwa, tunapokwenda kumshukuru Mungu, maana yake tunaonesha ishara ya kumpenda Mungu, ya kwamba Mungu tunakupenda na kwako wewe kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, tena msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mpendwa, tunapokwenda kutamka shukurani mbele za Bwana, hebu tamka ukitafakari jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulivyo mkuu kwenye maisha yako. Alafu pata nafasi ya kumwambia hakika Mungu ninakupenda, kwa sababu upendo wako ni mkuu kwenye maisha yangu, na hivyo nina deni moyoni mwangu la kukuambia asante Mungu wangu. Jambo la tatu ni kufanya uinjilisti kwa wengine. Unapomshukuru Mungu, maana yake unawatangazia wengine habari njema ya kile Bwana alichokifanya kwenye maisha yako. Ninatamani tunapoendelea kumaliza mwaka huu upate neno la shukurani kwenye moyo wako, ukitaka kuwatangazia wengine jinsi ambavyo Bwana amefanya kwako, na ikawe hivyo tena kwa mwaka unaofuata, kwa sababu unapotangaza unatoa fursa tena ya Mungu kufanya kwenye maisha yako. Jambo la nne ambalo natamani sana uweze kutoka nalo pia, unapomshukuru Mungu Ni kuonyesha upendo wa Mungu maishani mwetu. Ile ya kwanza ni kuonyesha ishara ya kumpenda Mungu, ni alama ya kumpenda Mungu. Biblia yangu inanikumbusha ya kwamba katika Kumbukumbu la Torati kwamba vitu vyote vinatoka kwa Bwana, na katika vitu Bwana alivyotubarikia tunamrejeshea. Kwa hiyo unapokuja na sadaka ya shukrani katika madhabahu, haumlipi Mungu kwa sababu huna uwezo wa kumlipa Mungu, lakini unaonyesha ishara ya kwamba Bwana ni wewe uliyetembea na mimi katika muda wote wa mwaka mzima. Moyoni mwangu nina sababu ya kusema asante kwako. Kwa hiyo unarudisha kwake kama ishara. Lakini jambo la nne ni kuonyesha kumshukuru Mungu, ni kuonyesha upendo wa Mungu maishani mwetu. Na tunauonyeshaje upendo wa Mungu? Ukisoma waraka wa pili wa Wathesalonike mlango ule wa pili mstari wa 13, wale wanaoandika unaweza ukaandika na ukaenda kufuatilia. Ni kuonyesha upendo wa Mungu katika maisha yetu. Unapomshukuru Mungu, jambo la tano ni kualika baraka za Mungu tena maishani mwetu. Ukisoma waraka wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili mlango ule wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 12, utaona jinsi ambavyo walipomshukuru Mungu, jinsi ambavyo Sulemani alivyoenda na sadaka ya shukurani mbele za Mungu. Na ndipo tunaona jinsi ambavyo Mungu anampa nafasi ya Sulemani, omba jambo lolote. Maana yake ni nini? Unapomshukuru Mungu, unapoenda na shukurani mbele za Mungu, unaalika baraka za Mungu tena maishani mwako. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana kumshukuru, hebu nenda ukiwa na sababu ya kwamba Bwana, ninakushukuru kwa sababu ninajua ya kwamba baraka zako ni hakika na baraka zako zinaweza kuja tena kwenye maisha yangu. Na ndicho ambacho Sulemani anafanya anapoenda na sadaka katika madhabahu ya Bwana. Bwana anarudi kwake, anamwambia, sasa Sulemani mwanangu, omba lolote utakalo. Na ndipo Sulemani anaomba hekima, na ndipo Bwana anamwambia, nitakupa hekima lakini na utajiri, na hapata kuwa aliye tajiri kama wewe tena. Ni baraka za ajabu sana unapokuja mbele za Mungu ukimshukuru, na hasa tunapoongelea mwisho huu wa mwaka, hebu mshukuru Mungu ukijua ya kwamba ni alama ya Mungu kuleta baraka tena katika maisha yako. Lakini jambo la sita, tunapomshukuru Mungu tunaonyesha nguvu za Mungu maishani mwetu. Zaburi ile ya 27 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, niseme kidogo. Nimesema kumshukuru Mungu. Jambo la sita ni kuonyesha nguvu za Mungu maishani mwetu. Zaburi ile ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifanya, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Nimesema tunapoenda mbele za Bwana kumshukuru ni sehemu ya kuonyesha nguvu za Mungu maishani mwetu. Katika Zaburi hii ya 27 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu. Anaonyesha, anasema watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipaga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, kwa sababu kwa Bwana ipo nguvu ya ushindi. Kwa Bwana ipo nguvu inayoweza kukuvusha kwenye maisha yako. Unapomshukuru Mungu, unaadhimisha, unaonyesha nguvu za Mungu zilizokushindia kwenye maisha yako. Na ndio maana Mahali fulani ukipitishwa, unasema moyoni mwangu nina sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu mahali fulani nilipopita si kwa nguvu zangu wala kwa uweza wangu, bali ni kwa neema na ni mkono wa Bwana ulionivusha. Maana yake unapomshukuru Mungu unaonyesha nguvu za Mungu katika maisha yako. Haiwezekani Januari mpaka Disemba hakuna namna ambavyo nguvu za Mungu zimekutetea mahali ambako kwa nguvu zako na uweza wako usingaliweza. Ndiyo maana leo ninasema nina ujasiri wa kukiri na kusema kila mmoja ana neno la shukrani kwa Mungu kwa jinsi Bwana alivyomtetea. Jambo la saba, kumshukuru Mungu ni kuonyesha ulinzi wa Mungu maishani mwetu. Unapomshukuru Mungu unaonyesha ulinzi wa Mungu katika maisha yetu. Tutarudi tena kwenye ile Zaburi ya 46 ule mstari wa 7, nami nitausoma kwa haraka. Nasema Zaburi ya 46 mstari wa 7, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Tunapomshukuru Mungu tunaonyesha ulinzi wa Mungu maishani mwetu. Kwa hiyo tunapoimba zaburi ya kumsifu Mungu na kuonyesha jinsi ambavyo Bwana yu pamoja nasi na Mungu wa Yakobo ndiye ngome yetu. Na ukisoma tena ile Zaburi ya 127 mstari wa kwanza mpaka wa pili utaona jinsi ambavyo anasema Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Unapomshukuru Mungu, maana yake unaonyesha ulinzi wa Mungu maishani mwetu. Unaonyesha ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Ulinzi wa Mungu ni dhahiri, ndio maana nimekuambia wako waliosafiri kama wewe, wako waliotembea kwa miguu kama wewe, lakini leo hawapo. Leo hawapo. Kwa ni vizuri kutambua ya kwamba si kwa nguvu zako wala si kwa uweza wako, lakini ni kwa ulinzi wa msalaba ndio ulioweza kukuvusha mahali ambako umepita. Na jambo la mwisho ambalo nimetamani kukukumbusha usiku wa leo tunapokwenda kumshukuru Mungu ni kwamba kumshukuru Mungu ni kumsifu Bwana. Kumsifu Bwana sio kuimba kwa midomo yako tu, lakini kumsifu Bwana kunaweza kufanyika kwa njia ya shukurani. Unapomshukuru Mungu, unapopeleka sadaka ya shukurani, unapomshukuru Mungu, whether ni kwa maneno yako au ni kwa mali au ni kwa vitu ulivyo navyo, maana yake unamwambia Bwana asante. Unamwambia Mungu asante. Ndio maana kuna ibada ya kusifu na kuabudu. Maana yake ni ibada ya kupeleka shukurani mbele za Bwana kwa njia ya sifa, kwa njia ya kumwabudu Mungu, kwa njia ya kumwadhimisha Mungu. Na kumshukuru Mungu ni kumsifu Bwana. Ukisoma na mimi Zaburi ya 124 mstari ule wa kwanza na mistari inayofuata pale, lakini nitasoma michache. Zaburi ya 124 anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha. Mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikao. Mstari wa 6, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Jina la Bwana lisifiwe. Mwimba Zaburi ana sababu ya kumsifu Bwana. Anaanza akisema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyetembea na wewe tokea Januari, simama useme sasa. Kama si Bwana aliyetembea na wewe katika shughuli unayoifanya na akakupa kipato, haukufa njaa wewe na familia yako, Kwa sababu ni mkono wa Bwana. Mwimba Zaburi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kama si Bwana aliyetutoa kwenye ile ajali, kama si Bwana aliyetutoa kwenye kule kupunguzwa kazi, kama si Bwana aliyetutoa katikati ya ule uharibifu katika biashara, kama si Bwana aliyetutoa kwenye ule wizi uliofanyika kwenye mtaa wangu, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, anasema Israeli na aseme sasa. Wapendwa, kama si Bwana tusingekuwepo. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kama si Bwana aliyetushika mkono, kama si Bwana aliyetutetea, kama si Bwana aliyetupigania, leo tusingekuwa hapa mbele tukiimba. Kama si Bwana aliyetupigania. Wako ambao walikuwa yamkini wana sifa kubwa kuliko ulizonazo wewe, lakini Bwana amekupa rehema wewe, amekupa nafasi wewe. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, wako adui waliochimba mashimo, iko mitego iliyotegwa mbele yako, yako mambo mengi yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho na adui, lakini Bwana hakututoa kuwa mawindo ya adui. Na ndiyo maana sasa tunaishi, na ni dakika chache zijazo tunauona mwaka mwingine. Wapendwa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wako waliokusudia maovu, wako waliokunenea uongo, wako waliofanya mambo ya ajabu, wako waliokuendea kwa waganga, wako waliofanya vituko, wako waliofanya vitu ambavyo laiti ungefunguka macho ukaviona, ungejua jinsi ambavyo kama si Bwana aliyekuwa pamoja na wewe usingekuwa leo hivi. Yako mashimo yaliyochimbwa ili uweze kudumbukia, iko mitego iliyowekwa, iwe ni ofisini, iwe ni katika biashara, iwe ni katika mashamba, iwe ni sehemu yoyote ile. Yamkini wako waliokusagia meno, lakini Bwana akazichanganya lugha zao. Na ndio maana leo natembea wewe ni mzima. Asingezichanganya lugha zao, yamkini wewe usingekuwepo, yamkini mimi nisingekuwepo, lakini kwa kuwa Bwana alikuwa upande wetu. Na Israeli na aseme sasa, kama si mkono wa Bwana uliotupigania na kututetea, ukatubeba mikononi mwake, hata leo tunaishi ni kwa neema yake. Kama si mkono wa Bwana, kama si mkono wa Bwana, kama si mkono wa Bwana, adui angalitumeza. Hatuna nguvu ya kutosha kupingana na adui pasipo nguvu ya Mungu ndani yetu. Hakuna. Lakini Bwana ametupa kuishi, ametupa uhai, ametupa neema ya kuona majira kama haya. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kama si Bwana aliyetembea pamoja nasi, usharika huu usingefanya vile ambavyo umeweza kufanya. Kama si Bwana aliyetupa neema ya kuja na sadaka, kama si Bwana aliyetufungulia milango ya fedha tukaweza kubeba sadaka tukaja katika madhabahu hii na kumtukuza Mungu, yamkini hata jengo hili lisingeendelea kuwa jengo la ibada. Kama si Bwana tusingekuwepo. Wapendwa, ni mkono wa Bwana umetubeba, ni mkono wa Bwana umetushika, ni mkono wa Bwana umetupigania. Wako waliofunga nyumba zao kama wewe ulivyofunga, lakini wewe ulirudi ukakuta nyumba yako iko salama. Wako waliokuwepo ndani na wakadhurika, wengine wakauawa, lakini wewe hata ukuwepo, hata kijiko kilicholala nje ulikikuta. Kama si Bwana, kama si mkono wa Bwana uliotembea pamoja na sisi, wanadamu wangalitumeza, adui angalitumeza, yako mambo ambayo yangetumeza, lakini kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja nasi, hatukumezwa na adui. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Kama si Bwana, mtego usingevunjika.
Kama si Bwana, hila za adui zingetupata, mishale ya adui ingetupata, maneno ya watu yangalitudhuru, lakini kwa kuwa Bwana alikuwa upande wetu, ametutoa katika mitego hiyo. Nasema msaada wetu. Daudi anapofika hapa anatambua ya kwamba si kwa sababu yoyote ile anayeweza kujisifu. Wako waliopanda vyeo, wako waliochaguliwa, wako walioteuliwa nafasi mbalimbali. Si kwa sababu wewe ni wa karibu sana na yule anayeteua. Yamkini wako wengi sana ambao wangeweza kupandishwa cheo, lakini kwa nini wewe Bwana amekupa hiyo nafasi? Kama si Bwana. Daudi anafika mahali anasema sasa, msaada wetu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hatuna midomo ya kutusemea, lakini tunao msaada wa Bwana. Bwana ametuvusha. Bwana ametupa nafasi nyingine ya kumshukuru. Ametupa nafasi nyingine ya kumwabudu. Ametupa nafasi nyingine katika mwaka huu. Ni mkono wa Bwana kwamba hatuangamii. Na Mungu dakika chache anatupa mwaka mwingine. Ni mkono wa Bwana unaotuvusha kutoka mwaka huu kwenda mwaka mwingine. Natamani tunapovuka tutangaze na kusema msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ndiye ambaye aliye mlinzi wa Israeli, asiyelala wala asiyesinzia, yeye akulindaye. Bwana hakulala wala hakusinzia tokea mwanzo wa mwaka mpaka leo. Angelala usingekuwepo, angelala nisingekuwepo. Hakulala Bwana, na ndiyo maana leo tunasimama tukishuhudia, kama si mkono wa Bwana, kama si rehema za Bwana, leo hii tusingekuwa kama tulivyo. Wapendwa, tunapotamani kuwa na neno la shukurani kwa Mungu wetu, tafakari mema Mungu aliyoyafanya. Tafakari uzuri wa Mungu. Wako waliokwenda kwenye huduma mbalimbali, wako waliokwenda kwenye uinjilisti, wako waliofanya huduma mbalimbali. Kama si mkono wa Bwana, kama si mkono wa Bwana, adui angalitumeza. Wapendwa, tunapotafakari katika majira haya, natamani tupate neno tu la kumwambia Mungu asante. Tumwambie Mungu asante. Yaani mwambie tu Mungu asante. Hata kama huna sababu tu ya kumwambia asante, mwambie Mungu asante. Fikiri amekupa uhai. Fikiri amekupa nguvu. Fikiri amekupa vitu vingi. Fikiri wema wa Bwana. Tafakari uzuri wa Bwana. Tafakari ukuu wake. Tafakari watu kama wewe. Tafakari jinsi ambavyo amekupitisha mahali ambako mwanadamu wa kawaida asingalipita. Tafakari. Tafakari umwambie Mungu asante. Tafakari umwambie Mungu, kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, adui angalitumeza. Tafakari uzuri wa Mungu. Tafakari ukuu wa Mungu. Tafakari jinsi alivyo mwema. Tafakari jinsi alivyo mzuri. Ametupa chakula. Tumbo hilo limekula chakula toka Januari mpaka tarehe 31 Disemba. Yuko aliyekula chakula siku moja na mauti ikamkuta. Umekula sumu, tulikula vya kufisha lakini hatukufa. Tafakari. Tafakari na fikiri wema wa Bwana. Tafakari na fikiri uzuri wa Bwana. Tafakari tu, tafakari jinsi ambavyo viungo vya mwili wako vimeweza kufanya kazi. Wako waliolazwa mahospitali, wako waliokwenda India na nchi nyingine kwa sababu tu hata ya kukosa haja, kwa sababu tu mwili wao umefeli, lakini mwili wako unafanya kazi, viungo vyako vinafanya kazi. Natamani mtafakari Mungu, natamani utafakari uzuri wa Mungu. Mwambie Mungu, wewe ni mzuri, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Umefanya mkono wangu kufanya kazi tokea Januari mpaka Disemba. Wako ambao mikono yao ilikatika katikati ya ajali, wako walio paralyzed na hawawezi hata kutembea, lakini wewe unatembea. You are walking majestically like there is no death. Nataka nikuambie kwamba ni mkono wa Bwana uliotembea na wewe. Umetembea kwa miguu, si kwa sababu wewe ni mwema sana, si kwa sababu una ujuzi wa kutembea, si kwa sababu una maarifa, si kwa sababu umevaa viatu vizuri, lakini ni mkono wa Bwana. Yuko aliyochomwa na mwiba, mguu umekatwa, hana mguu tena, hawezi kutembea. Lakini tafakari, you have the entire body, you have your body in holistically, you have it all. Una kila kitu. Wako waliopoteza vidole, wako waliopoteza macho yao, hawaoni tena, ni vipofu. Walitamani wao wanasoma noteni kama wengine wanavyosoma, walitamani wao wanaimba tena kwa kusoma, lakini hawawezi kwa sababu macho yao yamepofuka. Wako ambao wanatamani waweze kuzungumza kama ninavyozungumza, lakini hawawezi kuzungumza kwa sababu kinywa kimegoma kuzungumza. Tafakari wema wa Bwana, tafakari uzuri wa Bwana, tafakari tu jinsi ambavyo mkono wa Bwana umetubeba, mkono wa Bwana umekusaidia, mkono wa Bwana umekupigania, mkono wa Bwana umekutetea. Tafakari tu, tafakari, tafakari kila mmoja. Mchungaji, Mungu amekupa neema ya kuingiza ibada tokea Januari mpaka Disemba. Tulienda kule Mpwapwa tukambarikia askofu, baada ya siku 6 askofu yule akafa. Lakini mchungaji, umeingia kila siku asubuhi na mchana na jioni, umefungisha ndoa, umefanya huduma mbalimbali. Tafakari tu, tafakari. Upe moyo wako nafasi ya kutafakari. Fikiri ni mkono wa Bwana wenye rehema namna gani uliokubeba. Wako walioenda leba hawakutoka na watoto, lakini wewe umeenda leba umetoka na mtoto. Tafakari, tafakari, tafakari wangapi mlioingia nao wodini, tena mkienda kwa ajili ya ugonjwa mmoja, yamkini hata wewe ulikuwa mgonjwa kuliko mwingine, lakini wewe umetoka, mwenzako hakutoka. Tafakari, upe moyo wako tafakari, upe moyo wako kufikiri uzuri wa Bwana, upe moyo wako kufikiri jinsi ambavyo Mungu alivyo mwema. Natamani kila mmoja atafakari. Natamani kila mmoja awe na neno la shukrani kwa Mungu. Amwambie tu Mungu asante. It's enough. Mungu asante. Asante kwa mkono wako, asante kwa wema wako. Asante. Umepita kichochoro kile kile alichopita mwenzako akanyongwa akafa. Tafakari. It's nothing that you did. Hakuna ulichofanya cha ziada, ni mkono wa Bwana uliotubeba. Tafakari, wako waliofungwa magerezani bila hatia, lakini wewe uko huru. Tafakari. Tafakari ni wema wa Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Hebu simama kwa miguu yako na kwa ujasiri mkubwa, alafu tuwe na neno la kumtafakari Mungu na kumwambia Mungu wetu asante. Ninajua ni rehema za Bwana kwamba sisi hatuangamii. Ninajua ya kwamba mpendwa, sina lugha ninayoweza kueleza. Ningetamani nifungue moyo wangu uweze kuona jinsi ambavyo natafakari, lakini Bwana akupe neema ya kutafakari, neema ya kufikiri na kufahamu ya kwamba si kwa uweza wako, si kwa nguvu, bali ni kwa mkono wa Bwana. Alafu mwambie Bwana, ninarudi kwako nikikwambia asante. Ninasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu wangu. Ninasema asante kwa sababu umenijua, umenitunza, umenihifadhi, na sasa niko kama jinsi nilivyo. Asante. Asante. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Tunakushukuru Bwana.
Kuna mtu moyoni mwake anasema, natamani tuombe kwanza niweze kumpa Yesu Kristo maisha yangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kukiri ya kwamba msalaba peke yake ndio msaada kwenye maisha yako. Kama uko ndani yako umesikia moyoni mwako Roho wa Bwana akikusemesha habari ya wewe kurudi tena katika madhabahu ya Kristo na kutengeneza, karibu tuombe pamoja. Kama unasikia moyoni mwako pasipo kulazimishwa, pasipo kushurutishwa, tuombe pamoja ili tuwe na neno la shukurani kwa Mungu wetu kwa pamoja, tukiwa tunaenda kwa pamoja. Kama moyoni mwako unasikia moyoni mwako kumpa Yesu Kristo maisha yako afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unasikia tu moyoni mwako, si kwa kulazimishwa, si kwa kusukumwa. Karibu hapa mbele tuombe pamoja. Kama yupo yeyote anayesikia hivyo moyoni mwake, kuokoka si miujiza, si kitu ambacho, sio kitu cha kushangaza, ni kitu cha kufurahia, ni kitu cha kukimbilia, kwa sababu msaada wetu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kama moyoni mwako una jambo hilo linakusemesha, nikupe nafasi hii. Lakini kama hakuna kitu kinachosema na wewe, basi unipe nafasi tuweze kumshukuru Mungu pamoja. Kama yupo, karibu. Kama upo unasikia, usifikiri tunatakiwa kuja watano. Fikiri kwamba ni maisha yangu binafsi. Nafikiri kwamba ni mimi binafsi. Si swala la wingi wa watu. Ni swala la mimi kutengeneza maisha yangu na Mungu peke yake. Kama unasikia moyoni mwako, unaweza ukasogea tukaungana na kaka hapa tukaweza kumshukuru Mungu. Asante, nimetoa nafasi hiyo. Mungu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye umemleta katika madhabahu yako. Wewe unaujua moyo wake na unajua kile ambacho amekitamani kwako. Katika jina la Yesu, nguvu ya msalaba imsaidie sasa, imtetee, imvushe pale ambako Bwana ana haja na wewe, pale ambako ana kiu na wewe, pale ambako Bwana amekutamani kukulingana wewe. Katikati ya maisha yake, anapofunga mwaka huu, Bwana mpe neema ya kukulingana katika mwaka mzima wa 2023. Aione neema yako na auone msalaba wako ukimtetea, ukimvusha asubuhi, ukimvusha mchana, ukimvusha jioni, ukimvusha na usiku, ukimvusha wakati wote, kwa kuwa wewe Bwana u mwaminifu. Katika jina la Yesu, amen. Tuombe pamoja. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante kwa kunijua tokea mbali. Neema yako yatosha. Ninatubu kwako kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Unaweza kuzifuta dhambi zangu na kunipa tena nafasi kwenye ufalme wako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuamini, ninakutegemea. Nitaishi katika kukutazama wewe siku zote za maisha yangu. Unisaidie Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mshangilie Mungu. Asante sana. Basi tuwe na neno la shukurani kwa Mungu wetu. Mwambie Mungu asante kwa sababu yeye ni mwaminifu. Upe moyo wako kutafakari na uwe na neno tu la kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana, umetenda mengi, umetenda makuu, umetenda mambo ya ajabu katikati ya maisha yetu, na tunaishi si kwa sababu yoyote Bwana, bali tunaishi kwa sababu neema yako inatutosha. Asante kwa kutushika na kutukumbatia. Asante kwa ajili ya rehema na neema ulizoachilia kwenye maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi hawa, nakushukuru kwa ajili ya kondoo zako hawa Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu, Uliyetupa neema ya kutembea mwezi Januari. Wewe ni Mungu uliyetembea na sisi katika mwezi ule wa Februari. Ni wewe Bwana, mkono wako uliyetushika katika ule mwezi wa Machi. Ni neema yako iliyotutangulia katika ule mwezi wa April. Ni neema yako iliyotupigania katika ule mwezi wa Mei. Ni neema yako Bwana ambayo ilituvusha nusu mwaka katika ule mwezi Juni, tukaiona Julai, tukaiona Agosti, tukaiona Septemba, tukaiona Oktoba, tukaiona Novemba, na sasa tumeiona Disemba. Lakini kipekee Bwana tumeona masaa ya mwisho ya mwaka huu Bwana. Wako ambao tulianza nao lakini leo hawapo. Ni neema ya msalaba, ni neema ya msalaba imetubeba, ni neema ya msalaba imetupigania, ni neema yako Bwana ambayo haikututoa kuwa mawindo ya yule adui. Mioyo yetu ina shukurani, mioyo yetu ina sababu ya kusema asante. Tumepita kwenye vitu vya kutisha, tumepita kwenye ajali, tumepita kwenye balaa, tumepita kwenye mikosi. Ni mkono wako umetubeba, ni mkono wa Bwana ya kwamba hatuangamii kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kama si wewe Bwana adui angalitumeza. Oh, ni mkono wa Bwana kwamba hatuangamii. Asante kwa ajili ya neema hiyo Bwana, asante kwa ajili ya mkono wako. Ni mkono wako umetubeba, ni mkono wako uliolibeba kanisa hili, ni mkono wako ulioubeba usharika huu, ni mkono wako uliolibeba kanisa katika nchi ya Tanzania. Ni mkono wako, ni mkono wako umetupa nafasi ya kukuabudu, umetupa nafasi ya kutangaza Injili. Baba, ni mkono wako, ni mkono wako, ni mkono wako, ni mkono wako uliotembea pamoja nasi, ni mkono wako uliotupigania. Tumekupata nafasi ya kukuimbia tokea Januari mpaka Disemba. Umetupa nafasi Bwana ya kuja ibadani. Ni mkono wako. Wako waliotamani kufika ibadani leo lakini wameshindwa. Ni mkono wako, ni mkono wako, ni mkono wako. Ni neno jema kukushukuru Bwana, ni neno jema tunakushukuru, ni neno jema, ni neno jema. Ni neno jema Yehova, ni neno jema kukushukuru wewe, ni neno jema, ni neno jema, ni neno jema, ni neno jema. E Bwana, hata tungeyahesabu yale uliyoyafanya kwetu hatuwezi kuyakumbuka, lakini Bwana itoshe kurudi madhabahuni pako na kusema hakika ni mkono wako umetupigania, ni mkono wako umetutetea. Asante kwa ajili ya rehema, asante kwa ajili ya neema. Oh Bwana, asante kwa ajili ya kututoa kwenye adhabu, asante kwa ajili ya kututoa kwenye mauti. Bwana, ni mkono wako. Tulisafiri kama wasafiri walio usafiri wakafa, lakini sisi Bwana ulitupeleka na kuturejesha salama. Si kwa kuwa sisi twastahili sana, lakini ni mkono wako, na ni neno jema kwetu kukushukuru Bwana. Asante Jehova, asante Mungu wa Israeli, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya rehema. Asante Bwana, umetupa uzao, umetupa uzao. Ni neema yako Bwana, umewatunza watoto wetu, umewapigania. Walikwenda mashuleni, walikwenda vioni, walikwenda sehemu sehemu, mkono wako ukawarejesha. Asante Bwana, ulikwenda na sisi mashambani, tukalima tukapata mazao. Ni mkono wako, ni mkono wako, ni neema yako, ni neema yako Bwana. Tulikwenda maofisini, hatukufukuzwa kazi, hatukupunguzwa kazini. Neema yako ilitutosha. Hata tulipofukuzwa, hata tulipopunguzwa kazini, bado mkono wako ulitubeba, ukafungua fursa nyingine. Baba, ni mkono wako, ni mkono wako, ni mkono wako, ni mkono wako uliotutetea, ni mkono wako uliotupigania. Tulienda kwenye biashara, hatukupata hasara, tukapata faida. Ni mkono wako. Hata tulipopata hasara, mkono wako ukatutetea, tukapata faida.
Ni neema ya Mwokozi, ni neema ya msalaba, ni neema ya msalaba, ni neema ya msalaba. Baba, acha tukushukuru, acha tukushukuru Bwana, acha tuimbe wema wako, acha tuimbe fadhili zako, acha tukusifu Bwana, acha tuseme hata sasa wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza katikati ya huduma, wewe ni Ebeneza katikati ya usharika wetu, wewe ni Ebeneza katikati ya dayosisi yetu, wewe ni Ebeneza katikati ya kanisa letu, wewe ni Ebeneza. Oh, wewe ni Ebeneza katikati ya serikali yetu, wewe ni Ebeneza. Acha tukushukuru Bwana. Umewalinda viongozi wetu, umewalinda watawala, umelinda serikali, umelinda bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umelinda mahakama, umelinda vyombo vyote, umelinda taasisi zote. Baba, ni mkono wako, ni mkono wako, ni mkono wako uliyetupigania, ni mkono wako uliowapa haki wale ambao Bwana walihesabiwa makosa Mungu pasipo na hatia. Ni mkono wako, ni mkono wako. Acha tukushukuru Bwana, acha tukushukuru Yesu. Umetupa uhuru wa kuabudu katika taifa la Tanzania. Wako wanaotamani kupata nafasi ya kukuabudu, lakini Bwana hawana. Ni mkono wako, ni mkono wako, ni mkono wako uliotutetea, ni mkono wako uliotupigania, ni mkono wako uliotutangulia, ni mkono wako uliosema nasi, ni mkono wako uliotufundisha. Wewe Bwana, neno lako linasema wewe ndio utufundishaye mikono yetu kupata faida. Baba, tulipata faida ni kwa sababu ulitufundisha. Ni neema yako Bwana, ni neema yako, ni upendo wako Yesu, ni upendo wa msalaba, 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 ni upendo wa msalaba. Ziko ndoa zilizofungwa ni kwa neema yako, ziko ndoa zitakazofungwa ni kwa neema yako, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Jehova, hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Bwana. Tunakuadhimisha Bwana, tunakuadhimisha Bwana. Yesu, tungeugua kama wengine walivyougua, tungekufa sisi, lakini mkono wako ulitutetea, mkono wako ulitupigania. Yalipoinuka magonjwa ya hatari, yalipoinuka magonjwa mabaya yasiyo na tiba, ni mkono wako uliotuponya, ni mkono wako uliotunyanyua kwenye vitanda vya mahospitali, ni mkono wako uliopigania familia zetu Bwana, tukapata chakula tokea Januari mpaka Disemba. Baba, ni mkono wako. Tulikula milo mitatu, tulikula milo miwili, tulikula mlo mmoja, lakini Bwana hatukufa, hatukufa, hatukuangamia. Ni mkono wako Bwana, ni mkono wako. Tulipokuwa hatuna kitu, tulipokuwa hatuna chakula, ulituletea chakula, ulitupa mahitaji yetu. Tulikofika njia panda, tukaona kwamba Bwana umetuacha, mkono wako ulituinua tena, kama ulivyomuinua Eliya chini ya mretemu, ukampa chakula, ukamwambia endelea mbele, safari yako bado. Na sisi Bwana umetupa chakula cha mwaka huu wa 2022, na sasa Bwana unatuambia safari ya 2023 iko tayari. Tupe neema ya kuenenda na wewe, tupe neema ya kutembea na wewe, tupe neema ya msalaba katika jina la Yesu Kristo. Kila kiambaza kilichosimama katikati yetu katika mwaka huu tunakiondoa, tunakiondoa, na kila pando alilolipanda adui katika mwaka huu halitakuwa sehemu yetu katika mwaka 2023. Tunavuka, tunavuka, tunavuka kwa ushindi, tunavuka kwa ushindi, tunavuka kwa ushindi, ushindi wa msalaba, ushindi wa msalaba, ushindi wa msalaba.
Acha tuvuke, acha tuvuke na Bwana, acha tuvuke na Bwana. Hata kama wako wanaovuka na nguvu za kiganga, sisi Bwana tumechagua kuvuka na wewe. Wanapotaja farasi zao, wanapotaja majumba yao, hatutaacha kulitaja jina lako Bwana, hatutaacha kulitaja jina lako Yehova. Oripakarabosaya yenderebosata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno la msalaba lijapokuwa upuuzi kwa wasioamini, lakini kwetu tunasema ni nguvu yako, tunasema ni nguvu yako, nguvu ya msalaba itutetee, nguvu ya msalaba ituvushe. Acha neema ya Bwana ikutetee tena, acha neema ya Bwana ikuvushe, acha neema ya Bwana ikutoe katika kifungo ulichofungwa. Acha neema ya Bwana ikutoe katika maangamizi. Acha neema ya Bwana ikutoe katika kilio hicho. Hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, tunakupenda Bwana, tunaupenda msalaba kwa sababu umekuwa msaada kwetu. Tunalipenda jina lako kwa sababu Bwana ndilo jina lipitalo majina yote. Hata tungepata majina ya watu wakubwa katika ulimwengu, pasipo jina lako ni kazi bure. Tumekuchagua Bwana, tumekuchagua wewe, tumeuchagua msalaba. Oh, si kwa sababu ya upuuzi, lakini ni kwa sababu tunajua ni neema yako inatutunza, ni mkono wa Bwana unaotembea pamoja nasi, na ni neno jema. Acha tukushukuru saa hii tena, acha tukushukuru Bwana, acha tukushukuru Yesu, acha tukushukuru Bwana, acha tukushukuru Bwana, acha tukushukuru Bwana. Katikati ya familia zetu wako waliotangulia, lakini wako uliotuacha. Neema yako ituvushe tena katika mwaka unaokuja. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana, asante kwa kutupa neema ya kuziona dakika 7 zijazo. Asante kwa neema itakayotuvusha sasa mpaka dakika 7 zijazo. Ni neema ya msalaba, ni neema ya msalaba, ni neema ya msalaba. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwako Mungu wetu unayetutia nguvu. Asante Roho Mtakatifu, tunakuamini Bwana, tunakushukuru Bwana. Thank you Jesus. Asante Bwana. We honor you Lord. We exalt you. You deserve quite beyond. You deserve exceedingly God. You above all. Wewe ni Mungu juu ya wote, ni Mungu juu ya vyote. Acha tukuabudu wewe, acha tukusifu wewe. Pokea sifa za vinywa vyetu, kwa maana umestahili Bwana. Maserafi na makerubi wanainama wanainuka, malaika na wazee 24 wanainama wanainuka, wakisema wewe ni mtakatifu. Na sisi tunainama tunainuka, tunasema wewe ni mtakatifu. Tunainama tunainuka, tunasema wewe ni Bwana. Tunainama tunainuka, tunasema msaada wetu u katika Bwana uliyezifanya mbingu na nchi. Tunainama tunainuka, tumekukimbilia wewe Bwana ili tusiaibike milele. Tumeinama tunainuka, wewe ni ngome yetu na msaada wetu utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tunainama tunainuka, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yake ni mali yako e Bwana. Tunainama tunainuka, msaada wetu u katika Bwana. Tunainama tunainuka, wewe Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana.